Ibra, mambo?
Poa, vipi?
Poa, za siku.
Namshukuru Mungu.
Upo?
Nipo, mbona mitaa yetu hii?
Ah, kawaida. Unajua leo nimekuja kutembelea ukweni kwangu.
Ukweni?
Ndio.
Ina maana mmerudiana?
Hapana. Sijarudiana naye. Mimi nimekuja kumtembelea mamangu mkwe na maifi zangu. Unajua mimi nimeachana na mwanaume, sijaachana na familia yake. Alafu isitoshe mimi mama yake ananipenda sana. Dada zake ambao ni maifi zangu, tunapendana. Kwa hiyo kuachana kwetu isiwe sababu eti mimi niseme nisiwatembelee ndugu zake. Hapana. Mimi nakujaga kuwatembelea mara kwa mara.
Achana na huo ujinga. Eti mama yake ananipenda, ndugu zake ananipenda. Du, kichwa maji kweli wewe. Umeachana na mwanaume kakwambia kuwa hakutaki, lakini kwa kuwa ulishazoeana na mama yake, una urafiki na dada yake, unaishia kuiganda familia yake, eti wanakupenda. Ndugu yangu, kama unapendwa na mama yake, si umwambie akuoe yeye. Najua nakupa moyo kila siku. Najua nakwambia kuwa yule mwingine labda ataachwa na utaolewa wewe kwa kuwa labda mmetoka mbali. Tena wanakamsemo kao huwa wanasema, mkwe tunayekutambua ni wewe tu, kana kwamba wao ndio wanakufikisha kileleni, na wewe ulivyo mjinga unaendelea kujipendekeza katika hiyo familia mpaka basi. Kwanza nikwambie kitu kimoja, hawakupendi, ni wanafiki tu. Ndio maana pamoja na yote hayo, lakini bado mtoto wao naongea naye na kujifanya kumshauri kuhusu wewe. Pili nikwambie tu kuwa watakuchoka. Kwani mwanaume hatabadilika, na wataona kama ni ujinga kugombana na ndugu yao kisa wewe. Wataishia kusema kama huyu ndio aliyempenda basi sisi tufanyeje? Lakini sisi tulikuwa tunakupenda wewe. Sijui kama unanielewa kwa makini. Na tatu ni kwamba hata ndugu ana nguvu sana kwa huyo mwanaume wako, na yeye hana maamuzi yoyote. Labda tuseme atakubali kukuoa kwa shinikizo la ndugu, labda nawategemea, na labda tuseme mama yake katishia kumwachia laana, basi jua utaolewa, lakini hata siku moja hutakuja kuwa na furaha. Kwanza wewe mwenyewe tayari unajua kuwa hupendwi, hivyo hata kikufanyia mazuri mengi kiasi gani utaamini kuwa kakufanyia kwa upendo. Na pili, atakuwa na kufanyia vituko vingi ili kukukomoa na kukuumiza tu, kwani wewe ndio umemnyima furaha kwa kumng'ang'ania na yeye kushindwa kuoa mtu anayempenda. Unafikiria nini? Najua una hamu sana na ndoa. Najua ushaahidiwa mengi na ndugu zake. Najua yeye ndio aliyekutambulisha kwa ndugu zake. Najua anakupenda sana. Najua wewe unajiona kama ndio mtu wake na unaamini kuwa atabadilika. Lakini kama huendi kulala na mama yake, kama huendi kulala na dada yake, kama huendi kulala na ndugu yake yote yule anayekupenda, basi achana na huo ujinga wa kusema kuwa ndugu zake wanakupenda. Utaolewa kama pambo tu na kama mashine cha kuzalisha watoto, lakini kamwe utakuja kuwa mke. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibra the Don. The Don.
Mapenzi Mubashara.